Yeah, mi hata sikuwa najua ti mko tight hivyo na D. Hata Chiko.
Hey, hao wasema manze hatubongangi ile design, but kuna ile respect. So piga na simu tunaweza ongea hata 3 hours. Na kitu mimi naweza sema hiyo time manze niko nataka kujimada. Ile design mpaka nilinyaka mpaka poison.
Iza ja.
Nikaenda mpaka club nikasema acha nichape hii drink hapa. Nidai manze kan nimedunda. But nacheki hiyo nini na piga hesabu naona azi. Hiyo ndakuwa nimefail mbuyu wangu. Ndakuwa nimefail mother. Nikaimwaga. Umsa amenige space, acha ning'ang'ane. So hiyo time ndo Canada hapo hivyo wananipeleka ma gigs, tunameet na Kwach yule Edward, Kwach,
Edgar ama Edward. Kuna Edgar na kuna Edward.
Kwach moja tu.
I guess the most famous is Edward.
Edward huyo, Edward. Hao ndio walikuwa wanani ni advice hiyo time. Ndio unapata hiyo.
And after the funny thing is, Edward at that time was also struggling with alcoholism.
So sisi wote tuko spectrum moja.
Nacheki, like life ni full circle.
So unapata hiyo time tuko, hey, manze pale tumesurvive jo. So nilikuwa napoteza phone kila wiki. So napata tuna hustle, napata phone ina lost. So niko naenda tao ku replace sim card. Hapo naona kadem jo, naona aka girl kanaweza. Nikaanza kumkatia, ananishow, wewe buda, enda kangare ngare fiti kwanza, enda unanuka tei, enda kamkome upiga luku. Buda niling'ang'ana jo.
Kauna ka serious na life.
Akanishoniaje ukitaka kunikatia kuja pa one month daily ukinishow hiyo phone na ukamko umechange. So every Monday niko huko nimshoniaje ndio hii phone haija lost. Nataka nige date. So hiyo date manze nikamshoniaje manze mimi manze na struggle na drinking manze niko na mangori nini nini. No money, nacho mimi manze nataka tu manze keja ya mine, mali naweza anza nini nini. Oscar ni alinichukulia keja.
Udem. Alafu watu sema madem hawezi saidia raya.
Hiyo time sikuwa na ene. Sikuwa na ene. As in akaniambia fanya hivi. At least nime respect umenisha ukweli. Nini wacha nikulipie keja. But on one condition. Utahave kulive mabeste zako. Nimekuita keja emba. Endo pole hapo hivyo anze life. Akaniweka mattress hapo masufuria mbili tatu. Buda nikaanza life huko. Mabeste washo hiyo time D na Chiko unajua wako na show buda. Mademu kama na nikamwambia zio, wacha nikatry na udem.
Yeah.
Wacha nikatry at least nione vile kutaendaje. It's been 11 years.
Oh, ndio ulienda up memari.
It's been 11 years. Ndo musemanga ka kuna sana nijua. That's why nime go back to the roots.
Yeah.
Jua sana najua digital humanitarian. Naona ule nilimsema ni kababi fulani.
Mi ujua, mi hata naonga tukibonga nao kiniambia ni msamtaa. Because unajua ukiona mtu anajiita digital humanitarian, alafu unaiko huku mbele trying to help others, unajua sujuaga the only time to help others is kaa wewe mwenyewe uko better. So ukajuaga huyu ni kapunk fulani, unajua ni huyu ni babi fulani. Alafu yani,
So unapata hiyo time wife akani reform. So nikaanza kufocus tena. Nikarudi nika minimize drinks. Mpaka akanibuy shati na katrao, akaniambia niaje? At least piga luku na ukiitwa wax. Na alafu hiyo time Jina Dindo alikuwa ameingia, ndiye alikuwa anasema hiyo time in terms of PR agency, ndio alikuwa anasema hiyo time.
Yeah.
Nikamface, nikapiga luku, nikatisha wife Ferrari, nikashow mdama Jina Dini niaje? Sina pepa. Sijaenda chuo. But niko na hizi idea. Naweza do digital PR, naweza do Twitter nini nini. Akaniambia hizo ni nini unanishow. Fanya hivi. Ndio hii kiti. Acha nikupatie internship nione.
Kile utafanya.
Haina do mob ndio. But nilikuwa nadungwa 40,000. Buda hiyo 40,000 manze ilikuwa ni kama mita kwangu.
Yeah, 40,000 ndio mob mtu wangu though. Like, niko sound Kenya bado.
Manze ilikuwa ni kama mita kwangu. Alafu nacheki hiyo time sikuwa najua bado brain yangu inafanya bado sikuwa na hiyo copy. Manze nilifocus kwa hiyo biz. Nilichangamkia manze. Hiyo job nilichapa 6 months. Na ilinijenga juu ilini expose kwa mabigi kama kina Bob Collymore, na Jeff Koinange. Unajua kama alikuwa na handle ma Safaricom, KQ, Barclays. Buda nimeenda meeting mpaka sasa hapo life nikaanza kuchange. Ndo kidogo kidogo juu Jina Dini na Bas walikuwa wanafanya ma events hizo ma Kenyans for Kenya, wakaniambia ni aje apply job huko manze. Ni alinipiga through pass huko, akaniambia manze kwa sasa wanatafuta dems wa digital. So the Red Cross pale ma interview. Buda mimi ndio huyo Red Cross. Kumbuka sina paper.
Yes.
But Abbas aliniamini jo.
Mm.
Akaniambia, "Buda, nimeona works yako umefanya pale hivyo jina Dean. Wacha nikupatie opportunity, but unaweza kaa intern.
Yes.
Wacha tuone vile utachapa hii works."
Mm.
Alafu sasa bado tuko juu ya interview. Manze ile Sinai Fire ishaanza.
Mm.
Naambiwa, "Buda, hiyo ndio interview. Katushow kitu tunaweza do. Una need what?"
Okay, I think that's where now sasa nilikujua vizuri. Ilikuwa Sinai Fire.
Sinai Fire. Buda, sijai kumbuka kulikuwa na ile moto ya pipeline ilichoma hiyo uje hiyo pipe, ni pipe ya pipe imepitia.
What happened hiyo Sinai Fire? I remember. Ya paipu, si ndio?
Yeah, imepitia.
Hey, kunakunga kuna time nilikuwa na kwa frontline kabisa. Unajua ile like nilikuwa nimecommit before. But sasa this is the time nilikuona. So I was wondering, was it a terrorist attack? Was it? But I remember there's a time now nilikuona mpaka every time that something major happened, nilikuwa na expect nitacheki Philip iko hapa na do 1 2 3. Oh, so ilikuwa Sinai Fire.
Unacheki ni kwa mtoi, nilikuwa nimemake game kwa kichwa mine. Kwa hii game nika kuna ka superhero fulani anaweza saidia wasee. So mimi nilikuwa na play game kwa head yangu.
Mm, mm. Mm.
So Red Cross ilikuwa ni ka game. As in unapata basi ni msee alinijenga deadly.
Mm.
Deadly ile ni design. Yaani mdosi manzee anakupatia opportunity ya kuwa innovative.
Mm.
Anakwambia, "Gola, mi Twitter mi sijui ninafanya lakini." So hiyo day one manzee, kumbuka for the first time nimeona budangu akidedi.
Mm.
Sijaona body zingine tena. But sijui kitu nenda commit. Juu nimetoka corporate.
Mm.
Jina Dean manzee ni corporate manzee, buda pale ni ma
Mm. So umeenda Sinai Fire
So nimeenda slum. Sema kwa grao nimetoka
kwa ground sasa. Nini ilikuwa imehappen? Ilikuwa pipeline ya mafuta ililipuka juu ya?
kuna ile ilipura juu I think kuna msee na juu pale wasio pika juu ya pipe nini, so ilikuwa na leakage.
Oh, ndio ikalipuka.
So imagine hiyo place yote waswali hivyo jo.
Oh, watu waliiva, najua. Watu wangapi walidedi?
I think ilikuwa Ruabe. Nilifika hivi manze,
Nakumbuka kitu kama hiyo. Story kama hiyo ile like there's a slum, nakumbuka kitu.
ilikuwa 20
Alafu I remember pia it was raining, kwa sababu kuko na matope pia. So access was hard.
buda. Nilifika hivi manze, kitu na kuhit kwanza ni hiyo.
Stench ya burnt flesh.
Yeah.
Mm.
And then wachikipia wasome dedi nini nini.
Mm, mm.
But mi manze nikasema manze mi niko janta.
Mm.
And then unfortunately hiyo ndo time nika discover hiyo power ya mind, but siko najua.
Mm.
Manze nilikuwa naingia zone hivi. Nilikuwa na manze na changamkia ma tweet manze day one manze Red Cross ili grow big manze.
Mm.
Ma media wakaanza ku quote Red Cross Twitter nini nini. Wali grow Twitter big sana. So hapo ndo nikapata works, nikamshani aje. Tumelike job yako, ndio hii desk, anza works.
Mm. Mm. Mm.
So nikapata assignment change vile tuta communicate nini. Buda.
Mm.
Sijaipata opportunity ya ku test my creativity ka Red Cross.
Mm.
Unapata pale wadosi manze ni wasa wanakupatia. Ni kitu I think ma nini mobs nafaa ku adopt.
Mm.
Patia vijana opportunity.
Yes.
Watakuwa creative. Wao patie brief nataka hivi na hivi.
Mm.
Manze nilichangamkia hiyo works.
And then wapatiwe space ya kuwork. Mm.
Hivyo ndo niligrow.
Yeah, 'cause mi hata nikifikiria juu yako as a digital humanitarian, I always think about hiyo like hizo disaster ulikuwa involved kwa disaster mob sana. And before tuendelee na hizi disasters, lazima kitu fulani turudi nyuma kidogo, 'cause most probably naweza end up nimeisahau. Your first daughter, your daughter, the one outside the marriage, do you talk? Are you tight? Does she know you are the dad? Ama ilibidi pia you keep your secret?
Unacheki nikimit wife wangu nilimshow ukweli.
Mm.
Unacheki kitu mistakes you make more sana sana kama chali watu tunadanganyana.
Mm, mm.
Alafu mimi ni mse mbona naongea hivi leo?
Mm.
Because I really want to go public.
Yeah.
Time mobs huwa tunaficha vitu but zita come out in public regardless.
Yeah.
Mtu man so tulibonga mwisho but ashamarika. And get akona familia ingine.
Oh, your daughter.
No, as in
Your first. Yeah. But now how old is your daughter?
at the size ako form 4.
Yuko form 4.
Ako form 4 saizi.
Anajua ni budake?
Anajua mimi ni budangu.
Nyuongea.
Nili respect hiyo wakati tulibonga last but nikamshow fanya hivi.
Mm.
I think maliza chuo first.
Mm. 'Cause kuna huyu budake mwingine ule same grow up akijua ni budake.
Kuna juu.
Oh, okay.
No, anajua mimi ndio budake.
Yeah. But huyu buda mwingine pia amemuembrace like ka daughter wake.
Pia embrace.
Okay.
So haitakaa fiti.
Mm.
Mimi sikukua alafu na kama naanza ku.
Na kuja hapo kujua na kistero, unajua vile mtu kuja, yeah.
Unacheki ile design pia. Niko na wajuna wili nje.
Mm.
Ile design
Wengine tena.
no, na wajuna wili nje. Unacheki ile design kuna kaboy.
Yeye plus mwingine ama yeye plus wengine wawili.
Kuna yeye na kaboy, huyo boy at least I think ako 11 years sahi.
Kuna boy pia. Eh.
Unapata baby mama wangu wote nishabonga nao. Ile design.
Mm.
No, nili apologize. Unacheki ile design at times si kama chali, it doesn't cost much kwa yenyewe nilikuwa fala.
Mm. Mm. Mm.
Nilikuwa call kwa yenyewe I wasn't a man enough.
Nilikuwa mtu nilikuwa na nile una grow up in the dark.
Adventure tu.
Unapata hiyo kucall tu, kupiga simu kusema I'm sorry manze, ili make vitu mob sana. Ile mpaka wanasema nyewe pia sisi tuna understand wewe ni msee hujai tuanika nini nini. So no, hiyo ndio design, ile design tuli agree wacha watu hiyo grow, wamalize chuo au wenyewe ndo
Oh. So umtoi son pia kuna budake mwingine ama ni?
wa make your decision. Pia juu wacha ile design tuli agree, ile design hakuna bonga juu story juu watu washa grow, hakuna vile utaanza ku demand ati but at least huyo hao pia wanajua wenyewe buda wako mahali. So at least kitu mimi nime like na baby mother mine, at least kuna hiyo dignity, budako bado yuko na budako kwa media. Hii hakumshoti budako amededi ama nini. Nikisema no, mama yangu sio budako ati budako amededi, budako alikuwa what.
Yeah, ama ule ni bure kabisa. Yeah, so mtu anakaa mna nini, negative tayari.
Yeah.
So wacha to go back to Red Cross, ndio tulikuwa Red Cross. So Sinai was one of like your first really huge assignment, eh?
That was my baptism of fire. It was by baptism of fire.
Yeah. No pun intended, eh? So hiyo baptism by fire, pipeline imelipuka. No pun intended. Nimewapoteza nini? Nachiki?
Ni vile tu yani najua kuna watu watai misunderstand, so I'm trying
Bado hajashikanisha.
Ah, si, yeah.
to avoid it. Yeah.
Lazima watu wajue nini. Hii show imekuwa dark sana, so any point tumepata ya having a laughing moment lazima to have. So Sinai imehappen. Gani tena, disaster gani tena?
Unacheki Sinai ndio ilikuwa, ndio ilinipatia juu for the first time nilifeel niko home. Ushafika ile design, unafika scene hivi juu for a very long time nimekuwa nikitaka opportunity ile naweza flex creativity ya mine. So kufika pale hivyo brain and show, kuna karao, kuna fire brigade, kuna ambulance, kuna what. So nikaanza kuthink, how do I coordinate all this? How do I support all this? So unapata kitu musemanga digital humanitarian ili mekiwa na Red Cross.
Yeah.
That's why musemanga hiyo ni brand mi ndio ilinimake. So after Sinai ndo nikapata works. As in niliingia pale ka intern.
Yeah.
Nikagrow, nikakuwa head of digital. Nikimanage Red Cross, nikimanage ambulance, nikimanage bus, nikimanage hoteli. Alafu na bado pia nikaingizwa kwa committee za security country nzima. As in kitu kihappen manze nilikuwa niko na copy. So unapata Red Cross ile design, accident yote, fire, floods, tribal clashes, gunshots, tribal, nilikuwa tuko hapo. So nimelearn disaster cycle system in the country yote. Alafu unapata ile design na ile kitu musemanga hii gava inafaa iweke rule ile design wasa kitoka chuo waenda ka volunteer Red Cross hata kani one month. Juu manze utaget ku understand life. Utaget ku understand because na get kuna hiyo gap. Mpaka unaona kuna difference ya wase wale walikuwa NYS kitambo before the uni na wase wa sahi. Unapata kuna kama chuti fulani kanaingia. Red Cross mazima imechano ili ni make una get kuona effect ya kuchapate hii through accident. But amseme piga accident ameukata, then unaona cycle ya familia yake. Wasoma ni kama mse social media. Hizo ndio vitu mimi nilianza kulearn. So juu wase people don't know why I do what I do and why, because once you start helping people, you start understanding the humanity. Ile tu mse kuambia thank you. Hiyo kitu ilikuwa ni build. Alafu unacheki condition ya mind, for the first time I was being appreciated. It felt good. So I kept doing it and doing it and helping more people, and RC ikagrow, Red Cross ikagrow. As in assignment ilikuwa hard sana kwangu ni Westgate.
Yeah, 'cause najua pia Westgate. That's why I told you, like I knew pia there's a terrorism nini ulikuwa involved in.
Westgate manze ili happen manze, ilikuwa time ya Ruji.
Yeah.
Hiyo time manze wife manze nime for the first time nimebuy tiko za Ruji. Juu Ruji ilikuwa ngaolo siko pale Ngong Road. So for the first time ilikuwa Kasa.
Yeah.
Nishabuy tiko, so nilikuwa niende mtaani nichukue wife.
Tuishie.
Twende Ruji.
Then life happened.
Nishapigwa simu ni aje? Manze Westgate manze kamenuka. Piga U-turn. Ndio so normally kwa tunaenda works kwa ambulance tunapelekwa scene. Kufika pale buda, unajua hizi assignments zingine zilikuwa mkirespond either wasosha dead, mna ni kuretrieve ma bodies ama mnatoa wreckage nini nini. Hii ilikuwa ni ongoing.
It's ongoing. Watu wana dedi.
Unafika hivi manze unapata ma grenades manze ziko kwa ground.
Na pia wenyewe ni za dedi pia. 'Cause pia wenyewe uko
Si mazema nini? Kuna time mpaka tulingia chini ya moti. Unaona msee manze akiwalk manze akichapa manze wasema bunde.
Unaona manze wasee wana bleed mpaka wana dedi. Mwafu nakwambia sijaona manze bodies mob card Westgate. Na hapo ndo nilikuwa baptized ka digital humanitarian. That's the day I knew the power of digital. Juu nacheki sikuwa najua hiyo time power or whatever tulikuwa tunaduka watu wa Red Cross. Juu pale una post to Twitter, una imagine mwaf niko chini ya moti, niko na iPad. Kwanza nilikuwa na iPad guy yako tu. Niko na headphones. Wife amenipigia, juu ananiona kwa TV na amesikia juu anangoja tiko, anashinda kunaendaje. Siwezi bonga juu nikibonga huyu msee anashoot up atanisikia voice yangu. So wife anasikia huku nasikia tu hello, after asaka nyamaza. So na mimi kuna bado na tweet. So hapo ndo nikadiscover element yangu ya creativity. I think well in a crisis. I come up with, so I'm very calm. Westgate nilika 4 days. Nikipush tu ma safety alerts. And na ndo nasema at times when you have a good boss who understands what you're doing, nilikuwa nimepata hiyo leeway ya ku make nini decisions on the ground. Hiyo siku mazee nilikaa hivi nikaona wasana ni damu. Nikapigia blood bank, mazee kumefungwa mazee. Juu ilikuwa saa 2. Wakanishow, hey, Ogola tumefunga mpaka Monday. Nika tweet, nikamwambia wasee niaje kesho blood drive KCB Kencom pale 9 am. Kidogo kidogo iko kwa media. Kesho saa 3 wasee wako pale Kencom. It was the biggest blood drive in the country.
Yeah, nakumbuka hiyo time, nakumbukaga tu ile design 'cause nilikuwa na kufollow na notice every time na post, umepost kitu naona watu wako engaged kabisa. Now that digital humanitarian.
So hapo ndo nikajua power of digital. Then nikaanza coordinate wasee mahosi. Wasee wame lost. Ambia niaje kama budako ame lost, madhako ame lost, tumia hii hashtag, piga hii namba. Buda, nikamwambia sijaipata opportunity ya nilifeel home. As in, nilikuwa mazee nikichangamka na juu kwa brain yangu nilikuwa like a digital command center of some sort. Unapata hiyo time nilikuwa so my condition gives me hyperfocus. Na it gives you some form of adrenaline rush. So uko na hata usikii ubao. Mwanzo una, hey, umechangamka. But after hapo nili crash.
'Cause hii 4 days uko nalalaje?
Si unachekindia design, si mko pale shift. Mnapiga shift. Wasake na mtaani mimi naambia ni aje, mimi siendi mtaani. Mimi bado niko wax, niko na energy.
So ni kuandae manap kidogo alafu
Niko na kanapu nini na nini na nini. Hiyo wiki ya I think one week after Westgate. Hii ni story jembe wase. Nilichapa tei.
Na hiyo time ulikuwa umeacha tei tayari.
Yeah, nilichapa tei.
Wow.
Nilikuwa naenda West naingia pale tei.
Okay.
Yaani ile mpaka hujui kama mzinga imeisha. Unaona kazi moja? Huyu kazi Karen Lucas.
Yes.
Huyo dem amenipiga therapy ingine iko. Alikuwa anaona pale manze kwa sina tabu, nimekala sina tabu manze napiga tu kama kaniambia, hey dude, I've seen you here from morning. Now you are lost in thought. What's up? Kaza tu kubonga, tukabonga.
Kaz, big up to Kaz. Kaz tulifanyaga naye nini project fulani hapo ya NTV na Midiva. So big up to Kaz, namjua personally, a very great, great lady.
Ah, ni smart mbaya.
So yeah, amekuona ukikunywa.
Manze alinikalisha hiyo day. Akaniambia niambie tu nini unaona. So mimi nilikuwa nampigia tu story. Nika cry manze. Lakini haga akaniambia manze iza jo. Na hii story manze hajai hata leak mahali.
Hey, unajua, 'cause we never think about it, Zach. Ukisikia kuna terrorist attack alafu usikie msee iko kwa front line, we fear death, unajua, but you never think about the people who are there who actually have to see all those bodies coming out, because as Red Cross lazima mkuwe hapo, because nyinyi ndio mna document the deaths, the injuries, the what.
Hey, buda.
So even apart from death, unaweza ona injury fulani ile itaku affect in ways, and then you are still an African man, don't forget.
Itakuwa affect, 'cause
So you are not supposed to talk about it.
Ukicheki namba za Westgate.
Westgate watu wangapi walidedi?
Namba si ziko media ilikuwa 67, but ucheki in terms of, for me I don't talk about numbers.
Because these are real lives, real.
These are real people. And it's really sad that msee anadai kwa mkono yako, unaona msee anadedi, as in ilifika mahali ile mpaka design unaenda morgue, unaingia morgue, mazi una morgue imejaa.